Simu. Tulipofanya kazi sehemu, wengine wakasema umeondoka, umeacha kazi, utakufa maskini. Kwa hiyo mimi nijifunza kwenye maisha ni kwamba usimdharau mtu hasa pale ambapo anapokuwa anafanya kazi yako. Yaani mtu kufanya kazi yako wewe, yani wewe kumwajiri mtu haimaanishi kwamba ndo hatima ya maisha yake inakuwa kwenye mikono yako wewe. Na kama Mungu angeweza kusikiliza lawama na maneno ya watu wasiotupenda, leo tusingekuwepo. Na kuna walimu wengine mpaka walituambia hata shuleni kwamba wewe kwa kuwa hujui hesabu zimekusumbua, wewe utakufa maskini, hautafanikiwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Haya maisha bwana, anayepanga ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wewe endelea kucheka watu, endelea kudharau watu kwamba hawatafanikiwa. Lazima ukumbuke kwamba mafanikio ya mtu au hatima ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tuheshimiane bro, hii ni dunia. Ulitabiri mambo mengi sana kwamba hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufanikiwa. Sasa wewe uliyesema hatuwezi kufanikiwa, ndo tuko hapa. By the way, sio kwamba tumefanikiwa sana, lakini tunafanya kazi. Asalamu alaikum. Naomba niishie hapo, lakini uwe na adabu na heshima. Kenge wa Pemba wewe. Asante. Waonyeshe tunakoelekea baba. Hii tunaitafuta Lusaka. Hii tunaitafuta Lusaka, Zambia. We are heading to Lusaka, Zambia. Tutatuambia nini bwana? Kwa hiyo uwe na adabu ndugu yangu. Acha kudharau watu. Dunia ni ya Mungu, vitu vya mzungu. Asante.